Nchini Tanzania, katika jiji la Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, kata ya Nkuhungu, ndipo anapoishi kijana Nicholas Msolwa mwenye umri wa miaka 27 pamoja na mke wake aitwaye Barbara Longasi mwenye umri wa miaka 34. Nicholas ni mfanyabiashara, anamiliki maduka mawili ya nguo yanayojulikana kwa jina la Eco Classic Wear. Barbara ni mfanyabiashara pia, yeye anamiliki mashamba makubwa ya zabibu, kampuni ya champagne. Pia anamiliki hoteli mbili jijini humo zinazojulikana kwa jina la Longasi Hoteli, ambapo hizo zote ni mali alizorithi kutoka kwa wazazi wake. Siku moja asubuhi, Barbara alitoka chumbani kwake na kuelekea sebuleni ambako alimkuta mmoja kati ya wafanyikazi wake wa ndani aitwaye Zuena akiwa na deki. Kabla ya kusalimiana moja kwa moja, Barbara alianza kusema kwa ukali,
Hivi nyie mpaka sasa chumbani kwangu hakujasafishwa, mnasubiri nini?
Zuena akamjibu kwa upole, Tumaini ndiye mwenye zamu ya kusafisha huko chumbani. Mara Tumaini akafika sebuleni pale akiwa anatokea jikoni huku ameshika kitambaa mkononi, ambapo alimsalimia Barbara kwa kumwambia, Madam, shikamoo. Barbara akasema,
Tumaini, mpaka sasa hivi chumbani kwangu haujasafisha, unasubiri nini? Eh?
Tumaini akamjibu, Madam, nisingeweza kuja kusafisha wakati Sir Nicholas yuko huko. Barbara akasema kwa mshangao,
He, yaani kumbe mpaka sasa hivi bado yuko chumbani, anakifanya nini? Hey, hebu nishike pochi yangu ninakuja.
Barbara akamwachia pochi yake Tumaini na kuanza kupandisha ngazi kurudi gorofani, huku Tumaini na Zuena wakabaki wakitazamana kwa mshangao. Barbara alipandisha gorofani na kwenda kufungua mlango wa chumbani kwao, huku akisema kwa sauti ya juu sana,
Yaani wewe mwanaume, sijui una akili gani jamani? Wanaume wenzako wote sasa hivi wapo makazini kwao, lakini wewe bado uko hapa eti unajiandaa. Matokeo yake unafanya mpaka wasichana wa kazi wanashindwa kuja kufanya usafi chumbani kwa ajili yako. Hivi una matatizo gani lakini wewe?
Nicholas akamtazama Barbara kwa macho makali, alafu akamjibu,
Barbara, unapoongea na mimi naomba utambue kwamba mimi ni mume wako na wala sio mdogo wako.
Barbara akamsogelea Nicholas huku akimtazama machoni na kumuuliza,
Nicholas, unaniambiaje mimi?
Alafu akamchapa kofi zito shavuni huku akisema,
Unajisahau unajiona ushota mapembe sasa hivi, si ndio? Haya, kwa wanaume gani labda ulionao wewe?
Nicholas akanyanyua mkono kwa kutaka kumchapa kofi Barbara, lakini hakufanya hivyo. Akaishia kukunja ngumi na kushusha mkono chini, kisha akauingiza kwenye mfuko wake wa suruali. Wakati huo Barbara akiwa anasema,
Nipige, si umetaka kunipiga wewe? Haya, nipige. Nipige Nicholas.
Nicholas bila ya kuongea chochote akachukua funguo ya gari juu ya meza, alafu akafungua mlango na kuanza kutoka chumbani, huku ikiwa Barbara anasema kwa sauti ya juu,
Muone kwanza unavyojua kuzichukua hizo funguo za gari, sasa utadhani unajua bei yake vile.
Akamalizia kwa kufyonya, ndipo akashusha pumzi na kuweka nguo vizuri mwilini, ndipo na yeye akatoka mule chumbani.
Nicholas alipotoka nyumbani kwake, moja kwa moja akapitia kwenye moja kati ya duka lake la nguo, akamkuta dada yake aitwaye Vaileti akiwa anaendelea kuhudumia wateja. Hivyo Nicholas akaamua kukaa kwenye kitabu cha mahesabu, akawa anakagua. Vaileti alipomaliza kuhudumia mteja, ndipo akasogea pale kwenye meza aliyopo Nicholas, alafu akaanza kucheka kwa dharau hadi Nicholas akanyanyua sura kumtazama Vaileti huku akimuuliza, "Dada, unafurahi nini?" Vaileti akamjibu,
Nacheka lakini sio kwa furaha, bali ni kwa huzuni, kwa sababu sina haja ya kuuliza hapo shavuni umefanya nini. Najua moja kwa moja atakuwa ni yule bibi yako kule nyumbani. Yaani Nicholas mdogo wangu unanikwaza, unanikwaza vibaya mno. Unakuwa kama sio mwanaume. Hivi yule mwanamke atakupiga wewe mpaka lini? Hivi kwanza haujishtukii au japo tu hauoni aibu mwanaume mzima kama wewe lijali kabisa eti unapigwa na mke wako?
Nicholas akajishika shavuni na ndipo alipohisi alama za vidole zikiwa zimejichora. Kisha akashusha pumzi, alafu akajibu, "Sikiliza sister, hapa sio mahali pa kuongelea Kabla Nicholas hajamaliza kuongea, Vaileti akaanza kusema kwa ukali,
Wapi ni sehemu salama pa kuongelea sasa? Hivi wewe hivi wewe mbona ni bwege sana? Na haya yote umeyataka mwenyewe. Umeacha kumwoa Tumaini, mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, eti ukaenda kumwoa yule bibi kisa pesa zake, si ndio? Ukanogewa na yale maisha yake mazuri. Sasa hii ndo faida yake. Kila siku ukija una alama mpya ya kupigwa shavuni. Utaharibiwa sura mdogo wangu, utawekwa alama kila sehemu, uwensamu wako wote utaisha. Hivi ujue unanifanya mpaka mimi naanza kujiuliza, hivi wewe ni mume au ni kibenteni chake yule bibi?
Nicholas akaamua kusimama huku akisema, "Dada Vai, ngoja mimi nikamuone mama kwanza nyumbani, maana nilikuwa nimemwahidi kwamba nitakwenda kumuona leo." Vaileti akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akamjibu,
"Haya, kwa heri kibenteni cha Babra."
Nicholas akaondoka zake. Wakati huo huku Vaileti akawa amekaa kwenye kiti amekunja sura huku akifikiria,
yaani mwanamke simpendi mimi yule,
na wasiwasi amemloga mdogo wangu Nicholas.
Yaani hapa hamna cha zaidi, nilimbwata tu hili linalomfanya Nicholas anakuwa bwege kiasi hiki. Na Mungu alivyo wa ajabu sasa, Nicholas mdogo wangu anateseka mbele ya ex wake Tumaini. Maskini Tumaini, yani anashuhudia kila kitu mule ndani.
Kwa kweli namhurumia sana mdogo wangu Nicholas, maskini ya Mungu we. Ilipofika jioni, Baba alipotoka kwenye kiwanda chake cha zabibu, moja kwa moja akaamua kupitia kwenye moja kati ya hoteli zake, ambapo alifikia kuingia kwenye ofisi ya meneja wa hoteli hiyo na kumsalimia huku akisema,
"Hello Mariam, sasa hizi pole kwa kuvamia, naona uko busy mwenyewe."
Mariamu akacheka na kusema,
"Karibu shoga yangu, bosi wangu mwenyewe."
Babla akaketi kwenye kiti huku akisema,
"Asante, nimetoka ofisini kwangu huko, nilikuwa nahangaika na wazungu fulani hivi, walikuja kununua zabibu, ndio nikaona ni bora nipitie hapa kuja kuona mnaendeleaje."
Mariamu akamjibu,
"Hapa tuko vizuri kama unavyotuona, niko bize tu hapa kuandaa vyumba. Kuna wabunge wamepiga simu wanataka tuandalie vyumba. Alafu leo nimemwona shemeji Nicholas alifika hapa mchana, kuna wageni aliwaleta. Ila rafiki yangu
Shemeji ana alama mpaka za makofi mashavuni. Kwa nini mnagombana hivyo lakini? Babla alicheka na kusema,
Sio tunapigana, bali nampiga. Tena hilo kofi unalosema umeliona litakuwa ni lile nilomchapa asubuhi. Sasa unadhani yule mimi atanifanya nini labda? Wakati ninajua fika kwamba jeuri ya kuniacha hana. Sijui unanielewa hapo? Yaani Nicholas jeuri ya kuniacha mimi hana, nakwambia. Na ndio maana alinioa akaniweka ndani. Na ninafanya hivi shoga yangu, lengo langu kubwa la kumpiga hivyo ni kwa sababu sitaki mwanaume anidharau. Hilo ndio lengo langu kubwa. Sina lengo lingine. Yaani lengo langu ni moja tu, ni kumwadabisha. Basi. Sikumtuma aje kunioa mwanamke nilimzidi umri mimi.
Lengo langu